Pauka au sijapaka mafuta. Bana, mambo vipi? Kama kawaida Ommy 4K, Omari Juma. Washikaji kibao wananiambia, mwanetu mbona huongelei swala la wabongo kuuliwa na mapolisi huko? Kwanza mimi sio reporter cha kwanza, alafu mimi sio mwandishi wa habari. Sawa bwana. Naweza ngazungumza kitu kwa on my opinion, kwenye side yangu ninavyoelewa. Mimi toka nimekuja maisha haya, huyu mtu wa pili kumuona anauliwa na polisi, kiukweli ni jambo sio zuri, umeona. Na ukiangalia kwamba Watanzania tumewasaidia wa SOUTH Africa, especially police. Sasa inakuwa it makes sense kama hivi mtu anakuja tu anakuforce. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi ni cameraman, umeona, nafanya vipindi vya TV, na shoot my music video, nafanya kazi zangu kwenye upande wa production. Sasa uweze ukaja ukaniforce mimi kitu ambacho sina, umeona. Sasa polisi huku wengi wana hiyo tabia, akikuona atakuforce, nipe labda passport au nipe kitambulisho, ikupe ID yako, unamuonyesha. Ukishamuonyesha, Tanzania, okay, you sell daha, unauza bangi. Sasa mimi nauzaje bangi? Nakwambia kabisa mimi nafanya kazi hizi na hizi na hizi, siuzi bangi. Bana, atakulazimisha, atakuforce, atakuushi, yani atakuhimiza mpaka umwambie bangi ziko wapi. Sasa mtu huna, huuzi, anakwambia twende kwako. Yani anataka umlete mpaka nyumbani unapoishi. Akija huku tena ataangalia, akikuta labda kwako kuna bonge la TV, ataanza kushangaa, hey, ana bonge la TV. Hey, huyu jamaa anaishi vizuri, huyu jamaa atakuwa anauza madawa. Sasa hizo tabia sio nzuri, eh. Nyie kama viongozi wetu wa nchi, sawa, tunajua mna faida zenu mnapata humo ndani, lakini tujaribu kupaza sauti. Unajua sometime mpaka mtu uweze ukamkufuru Mungu ukasema, yani mimi hata nikifa leo nitamuomba Mungu aniweke roho yangu kwenye mwili wa mtu mwingine ili nikalipe kisasi. Unaona sometime kuna vitu vingine vinavyotokea nyumbani, unaweza kuhisi kama labda ni kama vile kama utani, lakini kumbe Mwenyezi Mungu amechukua roho ya mtu fulani ambaye labda alikuwa anakipambania kitu fulani, kaitia kwenye mwili wa mtu fulani. Kwa hiyo kuna vitu anavitenda kupitia mwili wa yule mtu na kumpa ujasiri zaidi. Wewe muangalie labda Ibrahim Traore, Burkina Faso. Jamaa, yani nahisi kama vile ana roho ya Sankara. Sasa Mungu ndo anakuleta katika mifumo ile. Leo hii unachukua nafsi ya mtu, unadhulumu uhai wake for nothing. Kwa mfano kama Lasi, maskini ya Mungu, Rasta labda anafanya biashara zake kama hivyo, anauza zake kacha, anatengeneza zake vitu vyake vya asili. Huyu mtu ana makosa gani? Na polisi huko wanatembea wawili wawili makusudi. Sometimes wanatembea wa kike na wa kiume, sometimes wanatembea wanaume watupu. Yaani lazima watembee wa kike na wa kiume kwa sababu ukikaa wanaume watupu, sometimes huwaga wanafanyaga matendo yao ya zinaa kwenye magari yao mo. Kwa sababu wa SOUTH Africa hapa wana mambo ya kipumbavu sana, mambo ya kishamba. So mimi najaribu kuomba, yani mimi sitaki kuiomba serikali. Tujaribu kutengeneza umoja ambao nafikiri ni hii generation mpya ambao tutakao kuja, tutakuwa tuna umoja ambao hautakuja kutokea katika hii dunia. Kwa sababu kila sehemu unapoenda unakutana kitu hiki kigumu, kitu hiki kigumu, kila sehemu unapoenda unakutana kitu hiki, kitu hiki kigumu. Sasa kikawaida maisha hayataki hivyo. Natakiwa kila mtu aishi peace. Leo hii unakuja ukiangalia katika website za peace country in the world, watakuonyesha nchi ngapi ambazo zina amani. Hii nchi kama hii SOUTH Africa tunakuja tu kwa sababu sometimes hatuna opinion, hatuna plan A wala B. Tunakuja tu kumaliza tu kwamba bora mimi umri wangu uende basi. Sasa mwisho wa siku ukiangalia hata hizo unavyoendelea kupambana, hela yenyewe unayopata ni ndogo. Kwa mfano leo hiyo unaweza ukawa unalipwa labda mshahara, unapata mshahara wako labda 800,000 au 900,000 au milioni. Bado hakutoshi, labda unaweza ukalipa nyumba kwa kila mwezi labda 300,000 au 400,000. Na especially nyumba za huku nyingi ni 400,000 kwa mwezi, 350,000. Sasa ukishapata mshahara 800,000, ikibaki 400,000, ukinunua chakula ndani, ukinunua umeme, ukituma hela nyumbani, wewe utabaki na shilingi ngapi? Ubaki na kitu. Sasa tunajaribu kupambana hivyo hivyo kidogo kidogo kuangalia jinsi gani tunaweza tukajikwamua katika maisha yetu ya kila siku. Lakini unapokuja wewe mtu ambaye unashika dola, unaniuliza kitu ambacho mimi sina na unaniforce nikuoneshe kwamba ninacho, hicho kitu hakitakiwi. Naamini kwamba Kuna watu ambao watajifunza, kuna watu ambao hawatajifunza. Nakuletea video hii kwa sababu nimepata comment nyingi sana, nimepata calls nyingi sana za watu kwamba mwanetu, hem tuambie tunafanyaje kuhusiana na swala hili la kwamba South Africa polisi wanaua raia wa Tanzania. Yaani da, kiukweli leo inauma sana. Lakini sasa huna jinsi, huna cha kufanya. Ukiangalia wenzako wana vitu vya moto, wewe una kitu cha baridi. Ni vitu viwili tofauti. Cha msingi mimi nafikiri ni kuendelea kupambana, kumuomba Mungu, kukomaa katika engo zetu na kuto kufanya vitu vibaya, kwa sababu hata kama utafanya kitu kizuri, still kuna mtu atakutafutia tu ubaya, eh? Hata kama utajifanya ni mwema kiasi gani, lakini still kuna mtu atakutafutia tu zengwe. Sasa maisha hayataki hivyo. Maisha yanataka kila mtu aishi peace, kila mtu aishi na amani. Leo hii utakuja kujiona kama wewe mkubwa uko juu ya sheria kwa sababu umeshika dola. Kesho utakuja kuwa chini. Na unajua Mwenyezi Mungu mimi ninachokiamini, kama anakupa wadhifa wowote ule mkubwa duniani, usitegemee eti hata ukija huko mbele za haki utakuja kupewa wadhifa mkubwa tena vile vile. Hamna. Lazima utatafutiwa kitengo kingine cha ajabu, kwa sababu unaona, kwa mfano kama kuna viongozi wengine wanakuambia, oh, muogope Mungu, tufanye hivi, tumuogope Mungu. Kweli, na ukimwamini Mungu kila kitu kinakuwa. Kwa mfano kama marehemu wetu, mzee wetu, mzee JPM, alikuwa kila siku anakuambia sali kwanza, muogope Mungu, na anafanya vitu vya haki kabisa, unaviona. Umeona, unaona kabisa mtu kajenga hiki kinaonekana, unaona kajenga hiki kinaonekana, unaona kafanya hiki kinaonekana. Lakini mtu mwingine anafanya vitu kwenye dark. Mimi nakumbuka hata ofisi ya Kutoka Ughaibuni ilivyochoma moto, sikuwahi kugundua kama mzee baba anafuatilia kipindi cha Kutoka Ughaibuni cha mabaharia. Mimi nikapigiwa simu na mtu mmoja hivi ambaye yuko ndani kule kule, akaniambia bwana, tuna taarifa hizi na hizi na hizi na hizi, siwezi kusema sana kwa sababu mimi mwenyewe pia huwa nafanya kazi na watu wa serikali. Kwa hiyo na nafanya nao kazi, sio kama eti mimi labda ni mwanachama wa chama fulani, hapana. Mimi sio mwanachama wa chama chochote. Mimi ni Mtanzania raia ambaye napambania maisha yangu, nikipata deal lolote lile la haki nafanya. Kwa hiyo sometimes naendaga kufanya kazi za serikali, napata riziki yangu naondoka. Hiyo hiyo riziki nagawana nayo nyumbani, nalipa tena kodi. Kwa hiyo sio kama eti nakula tu hela za watu, hapana. Yeah, so the point is, unaweza ukafanya kitu ukachukulia kama watu hawakuoni, lakini ukafanya kitu watu wanakufuatilia, watu wanakuona. So cha msingi ni kwamba tuendelee tu kumuomba Mungu atupe mwisho mwema, tuhakikishe tunasali, tuhakikishe tunasaidia familia zetu, kwa sababu tunalopitia leo hujui kesho yako. Leo hii naweza nikawa naongea na wewe hapa, kumbe baada ya kuangalia tu video yangu uka comment tu na uka like, mwisho wa siku ukajikuta nawe umepoteza maisha. Au labda mimi naongea hapa dakika 2 3 4 na kijikuta na mimi mwenyewe nikapoteza maisha. Kwa kikubwa tuendelee kumuomba Mungu atupe mwisho mwema, na kama unahisi labda huko ulipo maisha yako hayaendi vile ulivyoplani, nafikiri ni kukomaa tu au kutafuta sehemu yoyote. Unaambiwa unaruhusiwa kuvua samaki upande mmoja, ukiona upati samaki upande huu unaruhusiwa kugeukia upande huu. Ndio maisha yalivyo. Unaweza ukaenda mbele ukakutana na ukuta, ukaushika ule ukuta, ukaupapasa upande huu wa kushoto, ukakuta kuna njia inaendelea, unaenda na hiyo njia huko. Kwa mfano ukapapasa upande huu wa kulia, yeah, huu wa kushoto, ukapapasa upande huu, ukaona tena labda umeishia hapa, basi ujue hiyo njia huko haiendi, inabidi utafute njia nyingine. Hata juu unaangalia kama unaweza kupanda kwenda juu, unapanda unaenda juu. Kwa hiyo tuhakikishe tu jamani tunakomaa, tuhakikishe tunafanya vitu vyetu kwa uhalali, na nachoiomba watu wa mamlaka husika wasikubali hivi vitu vya kwamba kila siku tu wabongo sisi tunauliwa tu na wazee, alafu wakubwa wamekaa tu kimya, inakuwa make sense. Lazima, kwa sababu kumbuka leo hii unaweza ukamfanyia mtu ukamuua, ukaona la ukachekacheka, ukachukua hela ukala, ukanyamaza. Mwenyezi Mungu anakuangalia na wewe pia anakuhitaji muda wote, anakuchukua. Na akikuchukua ukienda huko ndo utakapojua. Sasa hakuna mtu anayejua wapi tunaenda, lakini tuwe na mwisho mwema jamani. Tumwamini Mungu, tusipende kufanya vitu vya ajabu ajabu kwenye hii dunia, kwa sababu sisi wote tunapita. Nashukuru sana kwa muda wenu. Usisahau ku like and subscribe.